All the way kutoka hapa airport mjini Zanzibar, na mbele yetu hapo unayemuona ni Meja Kunta akiwa ameambatana na meneja wake Juma Jangala na timu nzima ambao wamekuja hapa Zanzibar hii leo. Nakumbuka watakuwa na show itapigwa kule Paje, lakini pia kuna mambo mengi yatatokea hapa hapa. Meja, kama kawa, tuko poa heavy.
Mambo vipi? Mko poa? Mambo? Ya, niko poa sana.
Okay, leo tumekuja kwa ajili ya show. Baada ya hapo nini kitafuatia akiwa Zanzibar, Meja?
Ya, nitafanya mizunguko kwa sababu muda mrefu sijazunguka Zanzibar, sijapata time ya kutembea ya kutosha. Mara nyingi nakuja kikazi. Kwa nashukuru hii nimepata siku ya kazi imekuwa mapema, kwa nitapata na siku za kukaa kidogo kuenjoy na nini kama siku 3 hivi 4. So nitaenda kutembelea Kobe, nitaenda kwenye nini yale mapango kule yale ndio napenda sana. Nilikuwa naona kuna magereza kule, magereza si ya Wajerumani, si yale ya watumwa. Yes, pale napenda sana kwenda. Nitaenda.
Tayari msanii wa taifa Meja Kunta ambaye anatuwakilisha Singeli kimataifa ameshatua hapa jijini Zanzibar, na tuko naye hapa na timu yake nzima. Namuona Jangala, Yokeni na timu nzima ametua hapa. Nakumbuka leo hii night kinawaka kule Paje atakuwa na show yake. Meja, karibu Zanzibar.
Ya baba, asante sana.
Unajisikiaje kwanza kutua tena katika kisiwa hiki cha marashi ya karafuu?
Najisikia vizuri Zanzibar, kuna hewa nzuri na naipenda, na pia kuna marafiki zangu wengi wako huku, kwa nafikiri nitapata muda mzuri wa kukaa na kuspendi na washikaji pia.
Nimeambiwa mbali na show hii ya leo, lakini pia utakuwa na ushutaji wa video. Kuna video unaifanya huko Zanzibar. Ni video ipi hiyo?
Aha, ni exclusive but nahitaji watu wengi na wazungu wengi, kwa ndo maana nimeplan nije kushutia huku kwa sababu ni sehemu ya utalii na kuna mataifa mengi ya jirani zetu wanakuja kwa sababu ya kuangalia vivutio mbalimbali ambavyo viko hapa. So na mimi nimeona nahitaji watu kama hao, nahitaji rangi ngeni, kwa nimeona lazima nije Zanzibar ili niweze kukamilisha jambo langu.
Mwaka huu unakuwa ni mwaka wa aina gani kwa Meja kwenye upande wa kazi zake? Maana mpaka sasa hivi tumeona unakuja na back to back, back to back, haupoi hauboi. Tumetoka na tabia mbaya. Next project itakuwa ni ipi na labda tutegemee baada ya kipindi gani?
Gani na dude linaitwa Wamelala. So ni anthem, unajua ukisikia anthem, yes.
Eh bana, la taifa hilo.
Yaani ni dude ambalo litapigwa kila sehemu, litapigwa kwenye viwanja, yani sehemu zote zile ambazo zina mikusanyiko ya watu wengi yani. Unajua kuna yale madudu fulani yani kwenye crowd, ile crowd kubwa yani ile iwe uwanjani, kwenye viwanja vya mipira, cricket, sehemu ambayo inakusanya watu 60,000 na kuendelea.
Lazima lirindime. Lazima ndo litimize hapo.
Yeah. Yani hilo hauwezi, yani haliwezi kuisha bila kupigwa hilo dude.
Okay bana, tumetoa Zanzibar. Mimi najua tutakuwa tupo sana. Hebu tuambie mashabiki kwa tayari tumeshatua hapa Meja Kunta pamoja na timu nzima.
Bwana Meja Kunta nimefika na timu yangu yote iko hapa, so make sure unajisogeza pale Maria Pub huyo uenjoy burudani. Nafikiri mara mwisho nimekuja ni last year. Nilikuja kama mwezi wa 9 sijui wa 8 hivi, ni mbali sana mpaka leo nilipo. So nina madude mengi.
Jangala, hebu njoo asalimie kidogo.
Tangia nimepiga demu wangu hatujaingia Zanzibar.
Hatujaingia Zenji.
So make sure usije ukakosa leo.
Eh bana, Jangala naye yuko hapa. Jangala, hebu asalimie Wazanzibari kwanza.
Zanzibar mimi ndo kama nyumbani hapa. Ya, Zanzibar kama nipo nyumbani, cha msingi na kimsingi tukutane eneo la tukio, tuje tuangalie maajabu. Tuna mambo mengi, tuna vitu vingi tumewaletea watu wa Zanzibar. Na cha ajabu au na cha kufurahisha zaidi, tutakuwa na mwanetu London Boy hadi Jumanne. Tupo sana.